Yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hapa amesema kwamba alikuwa ni mchaji wa Mungu, ndiyo yeye na nyumba yake yote. Lakini huku mbele inaeleza kwamba yeye alikuwa ana kawaida ya kumwomba Mungu daima. Yeye kama yeye alikuwa na kawaida kumwomba Mungu daima. Kwa mstari wa 4 asa kwamba akamtazama yule malaika akaogopa sana. Kuna nini? Lakini malaika akasema kwamba sala zako na nini sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa kama ukumbusho mbele za Mungu. Kuna vitu vya msingi hapa viwili vya kujua. Namba moja ni sala au maombi. Lakini kingine tujue kwamba kilichofanya mpaka malaika akashuka kwake ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni maombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Anasema kwamba aliposhuka malaika kwake akamwona waziwazi, alimwambia kwamba sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwenye maisha yetu yote ni kupasa tuishi maisha ya sala, maisha ya kumwomba Mungu siku zote, ili tuweze yani kuona vitu ambavyo havionekani au vitu vya sirini, vitu kama vinaweza kufungua au kutupeleka kwenye hatima zetu. Inabidi tuishi maisha ya maombi kama alivyokuwa Kornelio. Bwana asifiwe sana. Yeah. Tukiwa mwombaji sana, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuviona na pia tunapofungua maisha yetu tukabadilika. Amen. Kwa mfano mzuri alikuwepo mtumishi wa Mungu Elia, kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi hivi tunavyoishi, alikuwa ni kama sisi tu, lakini aliweza kuomba yeye kama yeye, akaomba hata mvua isinyeshe ndani ya miaka 3.5. Alikuwa ni mtu kama sisi. Hapa tunaona nguvu ya maombi, ya kuomba wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 10 ule mstari wa 11, Biblia inamwelezea Petro. Petro alipanda mchana kwenda kuomba. Ghafla alihisi njaa sana. Alipohisi njaa sana, akaona chombo mbele yake ambacho kinaonyesha wanyama wa kila namna. Ile nguvu ya kuona aliona akiwa kwenye maombi, alikuwa anaomba, kwa maana akaonyeshwa yale maono. Tunazungumzia nguvu ya kuona visivyoonekana, ili uweze kuona vitu ambavyo havionekani, vitu vya kiungu, lazima uishi maisha ya kuomba siku zote. Yaani usiombe kwa kubahatisha, umeomba leo kesho ombi, no, inabidi uishi maisha yako yote yawe ni ya yani kuomba kila siku, uombe bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini pia namba 3 kipengele C hapa kuna kuzungumzia kwamba nguvu ya kuona visivyoonekana kupitia maombi, lakini kipengele C ni kuomba maombi ya rehema. Maombi ya rehema. Maombi yapo aina nyingi, lakini kitu pia ambacho kinafungua Macho yetu ili kuweza kuona visivyoonekana ni kupitia maombi ya rehema. Bwana asifiwe sana. Amen. Maombi ya rehema haya tunaita pia maombi ya huruma, kumwomba Mungu atuhurumie. Haleluya. Ukisoma vizuri ile Danieli sura ya 2 ule mstari wa 17 na ule mstari wa 19. Danieli ile sura ya 2 ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wale wenye hekima wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Amen. Maombi ya rehema, maombi ya nini? Rehema. Hapa kilikuwepo hiki kisa Mfalme Nebukadneza kwa Babeli ambaye aliota njozi, lakini bahati mbaya sana akawa amesahau ile ndoto. Akatoa agizo kwamba tafutwe waganga wote wa siri na wale Wakaldayo ili waweze kuitafsiri ile ndoto. Lakini wao walikuwa wanao kawaida kutafsiri mara nyingi ndoto zake, lakini sasa hii hapa ilikuwa tofauti sana. Bahati mbaya hata ile ndoto mfalme Nebukadneza ilikuwa imemtoka, takuwa anaikumbuka tena. Kwa tukapasa wale watu kuambiwe kwamba tafsiri ndoto hii mimi nimeisahau, kwa niambieni hiyo ndoto kwanza ndiyo mtafsiri. Kwa ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwao, hata wao walishindwa kufanya hivyo, na akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hiki kitu kwa binadamu wa kawaida. Walisema hivyo, lakini walikuwa ni watu ambao wanaheshimiwa sana katika mji wa Babeli. Walikuwa ni watu wenye nguvu, wenye vyeo, walikuwa na nguvu, wana hekima nyingi, wana vyeo vikubwa sana. Lakini katika hili hakuwepo hata mmoja ambaye alithubutu kufanya hivyo. Na akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, labda miungu ambao tawakai katika nafsi zetu. Na ilipokuwa vile, mfalme akatoa amri kwamba kama mkishinda kuniambia hilo neno, mimi amri yangu itakuwa ni moja tu, wote nitawaangamiza. Amen. Lakini alikuwepo mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alikuwa mkimbizi, alikuwa katika ile nchi, kwa kuwa alikuwa na alipata pia hadhi kubwa au cheo kikubwa sana, lakini alikuwa anajua siri nyingi sana kupitia kuomba. Alipoambiwa yeye akatembea mfalme kama mfalme, naomba unipe muda. Baada ya kupewa muda, akaingia asilini kwenda kuomba, na aliomba maombi ya rehema. Maombi ya nini? Rehema. Kuna wakati mwingine hatupokee au hatuoni kwa sababu hatuombi maombi ya nini? Rehema. Lakini kuna mazingira mengine pia hatupokei kwa sababu hatuombei wengine rehema. Kwenye kifungu hiki ukiangalia vizuri, Hapo Danieli alienda aliomba maombi ya nini? Rehema, lakini rehema zilikuwa zinahusu ule mji, ikiwemo pia hata wao. Kwa maombi ya nini? Haya maombi ya rehema yanafungua njia zetu, yanafungua siri za Mungu ndani yetu na kuona vitu ambavyo hatuwezi kuviona katika kawaida, isipokuwa tu baada ya kuomba maombi ya rehema. Biblia inasema kwamba alipoomba maombi haya, baadaye alifunguliwa, alionyeshwa ile ndoto tena Danieli kupitia haya nini maombi, akawa ameona tena upya ile ndoto, hata akaweza kuitafsiri sawa na neno la mfalme. Bwana asifiwe sana.